Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Ukraine, tunafahamishwa kwamba kamanda mkuu wa nchi hiyo amedai kuwa wanajeshi wa Ukraine sasa wanadhibiti kikamilifu mji wa mpakani wa Urusi wa Sudzha. Katika video iliyochapishwa kwenye mtandao wa Telegram, Oleksandr Syrskyi anaonekana akimwambia Rais Volodymyr Zelensky kwamba majeshi ya Ukraine sasa yamekamilisha utafutaji na uharibifu dhidi ya wanajeshi wa Urusi huko Sudzha, mji ndani ya eneo la Kursk. Hata hivyo, BBC ilisema haina uwezo wa kujitegemea kuthibitisha hilo na haijulikani ni sehemu gani hasa eneo la Urusi huko Kursk limetekwa na Ukraine. Awali, shirika hilo la utangazaji la Uingereza BBC liliripoti ripoti ya televisheni ya Ukraine iliyorekodiwa ndani ya mji wa Urusi wa Sudzha ilionyesha wanajeshi wa Ukraine wakiondoa bendera ya Urusi kutoka kwenye shule moja. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.